Bwana, kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume shambani mwako kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume vijijini, nitume na mijini, nitume duniani, nitume nami nitakwenda, nitume vijijini, nitume na mijini, nitume duniani, nitume nami nitakwenda, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume Bwana, oh, nitume Bwana, nitume wewe, niko tayari, oh, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume wewe, oh, nitume Bwana, niko tayari kutumika, nitume wewe, nami nitakwenda. Bwana atafuta nani amtume huko duniani aende kutumika? Na mimi leo Bwana niko tayari kwenda kutumika. Bwana tuagiza.
Ready? Haya, jamani, kama mnavyoona wapendwa watazamaji wa Robert TV Television Tanzania na YouTube. Anayesema nanyi ni Bishop Robert na hii ni Tanzania. Tuko tayari uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport na tumelakiwa na wapendwa wa kanisa la Kanani Dar es Salaam. Mbarikiwe na Bwana. Wanayo furaha kama unavyowaona, furaha haina kifani. Kwanza kabisa tunamshukuru Yesu kwa kutupa neema kwenda kwa mwezi mmoja na zaidi kuhubiri Injili. Hatukwenda kuuza maji wala mafuta wala kutafuta vitu vingine. Tumeenda kuwaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia. Amina. Amen. Kila mtu atengeneze mwenendo wake, atengeneze njia yake, kwa sababu ufalme wa Mungu uko jirani. Kwa hiyo ndicho Mungu alichotuma na tumekamilisha wajibu wetu. Amina. Amen. Watu wa Australia, ule upendo sijawahi kuona. Wameridhika kabisa, kila mtu ana upendo, huwezi amini. Na kwa kweli Mungu amefungua mlango mkubwa sana kule Australia. Haina kifani, tunamshangilia Bwana. Na vile vile nichukue nafasi kuwashukuru wanangu walioko East Africa, Karagwe kule, Bukoba, vijiji vyote kwa maombi, huko Dubai, huko wapi, huko Qatar, wote niwashukuru sana kwa mara nyingine. Niwashukuru wanangu walioko USA, walioko Australia, walioko UK. Bwana Yesu awabariki. Lakini niwashukuru, nichukue nafasi hii kuwashukuru watu maalum, ama nitoe shukrani zangu za dhati kwa wachungaji walioko Australia, kwa kikosi kazi cha Bishop Robert kilichoko Australia kimeongozwa na Milei, kimefanya vizuri sana. Yaani mpaka nakuja hapa wana track ndege iko wapi, imetua Katari, imenyanyuka, wako wana track hawalali. Nafika tu natua, wamenipigia kwamba baba, tumeona umetua. Amen. Barikiwe sana. Huyu ni Inspire pamoja na mke wake Milei kule Adelaide. Mbarikiwe sana wanangu. Niwashukuru Papi Lumona, ubarikiwe sana, nimeshafika salama kabisa. Nimshukuru Munga Chala na mke wake Bisoch. Bwana wabariki sana popote mliko. Olivia, Jesse, Lilian, Jeff, alafu Uzembe na mke wake, mbarikiwe sana wanangu. Niwashukuru pia wachungaji Gideon pamoja na timu yake ya uongozi kule Shepparton. Kwa mara nyingine tena nirudie, unaona siachi kutoa shukrani na kuwataja siku zote mbele za Bwana. Nimshukuru Pastor John Kombela kule Adelaide na timu yake akina Steve, akina Jedone, Bwana wabariki, na wengineo waliokuwa wananipenda, hata wasionipenda pia Bwana awabariki. Nimefika kwenu nimewaletea ujumbe wa kweli. Kwa hiyo mnaonipenda haya na msionipenda wote mbarikiwe. Niwashukuru pia maalum wale mchungaji wa CCD, mchungaji Mboto Milei ama Dennis, yule mchungaji, yule mtumishi wa Tanganyika TV, wamefanya kazi kubwa sana. Yule mtumishi mwingine anaitwa nani, nimemsahau kidogo, lakini Mboto na mke wake na mtumishi yule askofu anaitwa Onesmo na mke wake. Niwashukuru sana Costo pamoja na Hana, mbarikiwe sana, na wengineo wengi, hata majina mengine ninayasahau. Lakini shukrani za dhati ziende kwa Pastor wa Brisbane ambako nimemaliza kituo cha mwisho na kurudi, Pastor Jackson Bukulu pamoja na Jedone pamoja na wengine walioko pale, bila kumsahau Siri na mke wake Bwigane, na amini mume wake Bwigane. Lakini mshukuru mtumishi wa Mungu anaitwa David kule Campbelltown, nimefika kwake, barikiwe sana. Na mama David amefanya kazi ya kuhubiri watu sana, kiwango kikubwa sijapata ona. Kwa kweli mwanangu, barikiwa sana kule Campbelltown. Nimshukuru kila mmoja, sijui nianzie wapi. Pastor Jafet aliyoko Shepparton, Pastor Jeremiah aliyoko mtaa mwingine huko, bila kuwasahau watumishi mbalimbali wengi kwa majina yao siwezi kuwamaliza wote, lakini wale mliofanikiwa kukumbuka ndio hao, na wengine wote mnaokumbuka, ila sijashika majina yenu, ila mbarikiwe na Bwana. Amen, amen. Kwa hiyo sasa tumehitimisha hii mission, imekamilika Australia. Kikosi kazi kinaanza maandalizi ya mwezi wa 4 mwakani, tunarudi tena Australia. Kila kitu kimeshakamilika, na mengine nitazidi kuongea mimi mwenyewe na wao kadri tunavyoona muda umesogea. Lakini wengi wameshatengeneza kabisa mipango yote. Kikosi kazi cha Milei kitaendelea kufanya utaratibu wote mpaka ukamilike. Lakini kufika hapa ndio mwanzo wa shughuli nyingine. Hatulali, hatusinzii. Bandika bandua. Tunakutana Jumapili kwenye mkutano kanisani. Wale mnaonisikia kwa TV, una mgonjwa wako ana shida, wai baraka za mwanzoni, uje uombewe, leteni wagonjwa wa kila aina. Ile tunapofika Jumapili, baraka usichukue wewe. Uwahi kumtafuta Yesu kukingali asubuhi na alfajiri kama alivyofanya Mariamu. Kutana Jumapili hii, niko Dar es Salaam. Jumapili zinazofuata bado niko hapa. Usikose, lakini tuna mkutano maalum Jumapili, usikose. Baada ya hapo tunajielekeza Karagwe kwa semina tarehe 26 mpaka 30. Usikose pia kule tunakutana international, wanakuja watu kutoka Uingereza, Pastor Eme, Pastor Elizabeth kutoka Marekani, wanakuja Pastor Mshimana, nani?
Fabrice.
Fabrice Mshimana atakuwa hapa na mke wake. Tutakuwa na kwaya kutoka huko pia. Tutakuwa na wachungaji kutoka Kenya, tutakuwa na wachungaji kutoka Kongo, tutakuwa na wachungaji kutoka kila mahali. Wote mnakaribishwa. Kumbuka ni tarehe 26 na Juni. Cha msingi hakikisha unakuja na 15,000 kwa ajili ya kuchangia chakula na malazi. Mengine kanisa litaongeza. Wewe lete hiyo tu. Mengine yataongeza, utalala wapi, utakula wapi, utakula nini, tutajua huko. Lakini wewe unanisikia kwa kongamano limeanza, anza mchango wako, safirisha watu, changia. Hii ndio kazi ya Bwana ya kufanya. Umepewa neema, huwezi kwenda kuhubiri, lakini nafasi kama hii sisi tunaenda kuhubiri, wekezeni huko, huenda Mungu akawakumbuka. Usingoje kusukumwa, ni kwa nguvu. Umeona tu, umesikia, usingoje kutajwa. Hata kama unaona siri siri, fanya jitihada. Kuna watu wamenifurahisha huko kama akina Shepo huko Shepparton, wamefanya hata tumefika tu, wanasema kitu gani kinahitajika kanisani, nikawaeleza, nilifurahi sana bila kuwaambia, wao wakajihimiza. Inatakiwa hivi, ndio unaonyesha una uhai. Fanya, tunaenda kongamano tarehe 26, ulioko South Africa, ulioko wapi, ulioko kila mahali. Lakini baada ya shughuli yote ikikamilika ya Karagwe kwenye kongamano, tunakwenda Marekani. Tutakuwa Marekani katika state ya Ohio, Dayton kwenye kanisa la Kanani Bible Church. Tutakwenda Kentucky tukiwa Louisville na Lexington, tutakuwa Denver, Colorado Denver, tutakuwa na Iowa City. Kwa wale ambao mnakuwepo kwenye orodha, basi mtamuona, mtapiga simu ili tuone wapi mwingine tunaelekea. Lakini baada ya hapo moja kwa moja tunaunganisha kuelekea Canada, Quebec. Nimshukuru mtumishi pale, tumeshapanga mipango yote na mwishoni mwa mwezi wa 8 tunakuwa Quebec. Baada ya kufika sasa nitapanga tarehe zote, nitaziweka wazi, kila mtu atajua state yake, tunafika saa ngapi na lini na kadhalika. Nimeona nichukue nafasi hii adhimu nijulishe kila kitu kidogo kidogo kiingie, mwenye masikio asikie na asikie. Kwa hiyo kama kuna kitu nimesahau itakuwa bahati mbaya sana, lakini ratiba ndio hivyo ilivyokaa. Shughuli inakuwa ni hiyo ya kumtumikia Bwana, ni bandua bandika mpaka mifupa ichoke. Amen, amen. Kwa mara nyingine nirudie tena niwashukuru kwa kuniombea. Asante sana wanangu kwa kunilaki. Asante sana wanangu kwa kunilaki. Asante sana wanangu kwa kunilaki huko mliko. Mbarikiwe kwenye TV. Nimepata taarifa zenu zote, kila kanisa nilikuwa nakasikia. Yuko mama mmoja alikuwa anasema, jamani, mwambie Bishop Robert hii TV isiache. Nawaomba sana sana isiache, imetusaidia sisi. Mama alikuwa Msabato. Nani alinipa taarifa hizo? Thomas. Alikuwa mama Msabato. Sema msiache jamani, TV iendelee, mkiacha tunakwisha. Maana manabii wa uongo wametumaliza kwa kutudanganya. Sasa tumepata kitu ambacho hata ukiweka sebuleni mtu anasikia, anajifunza. Tumejifunza sana. Kilio cha watu tusiache. Bwana tusaidie kuendelea kuchangia, lakini sio kusema tusiache tu, mchango wako ni wa muhimu sana. Tunatangaza tena ufalme wa Mungu umekaribia. Semeni ufalme wa Mungu umekaribia. Mwokoke, mwache dhambi, pateni nafasi kwenye kiti cha enzi. Hukumu inakuja kwa ajili ya ulimwengu. Bwana awabariki. Bye bye.